Tukaweze kuangazia taarifa za TVmagharibi asubuhi, ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 10 mwezi huu wa 5. Mimi ni Ite Brandford Namore, natumai kwamba umekuwa na usiku mwanana. Tuanze taarifa zetu asubuhi ya leo na taarifa kutoka kaunti ya Bungoma, ambapo baada ya Rais William Ruto kutangaza kwamba shule zifunguliwe wiki lijalo tarehe 13 mwezi Mei kutokana na watabiri wa hali ya anga kumwambia kwamba hali ya mafuriko nchini huenda ikapungua, katibu wa usalama wa ndani Daktari Raymond Omollo amewahakikishia wazazi na wanafunzi kwamba wizara yake itashirikiana na ile elimu kuona kwamba wanafunzi wote wako salama wanaporejea shuleni. Omollo amesema hayo huku akisema kwamba asilimia 90 ya uwanja wa Masinde Muliro imemalizika na tayari kwa sherehe za Madaraka.
And believe that the contractors are working round the clock 24/7 to ensure that the stadium is ready. Then, of course, our last point of call was at the County Commissioner's residence, which will be the garden where His Excellency the President will host the luncheon. That is already, the contractor is handing over that site on Monday next week. So we believe and trust that we have all the ingredients in place in readiness for the celebrations. And like we've always done, we will continue to give an update as we monitor the progress of the outstanding works in all the four major areas. The roads, the team at Kera, Kura are on track with delivering the feeder roads within the town and outside the town.
News that we are interested on, and we believe by the time we get to the celebrations, we'll be ready.
Wakati wa sherehe inayokuja ya tarehe 1 mwezi wa 6, tumeangalia vile stadium inaendelea na tunaridhika kwamba kazi inaendelea, na kwetu ni kumuunga tu mkono mwenzetu kutoka serikali ya kati, katibu mwenzetu, kuhakikisha kwamba tuko tayari na kwamba tutakuwa na sherehe na tamati za kufurahia.
Floods. The most affected county, of course, is Nairobi, where there was a lot of displacement of families. But then there are a total of another 21 counties where the impact of the floods was also very, very massive. In terms of the number of schools that are affected, we are talking of 1,957 schools, just slightly below 2,000 schools. And we have put in place enough mechanisms to allow our students to resume their learning.